Askofu akiwa na mama askofu.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Bwana Yesu, wewe Yesu, wengine sijui, wewe Bwana, sema tena, Bwana, Bwana Yesu, wewe Yesu, mengine sijui, wewe Bwana, wewe Bwana, Bwana Yesu, Mwokozi ya Yesu, wengine sijui, wewe Bwana, wewe Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Mwokozi ya Yesu, mengine sijui, wewe Bwana, haleluya, twende wote. Haleluya, twende.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umeni.
Makofi na vigelegele tena kwa Yesu. Ongeza makofi tena. Basi acha tumkaribishe baba aweze kuomba kidogo. Najua huko tutapata zaidi. Karibu.
Napenda kusema naona blue, naona blue. Macho yangu hayaelewi. Acha tuombe kushukuru Mungu kwa kuwa Bwana
Amen.
Baba, katika jina la Yesu. Yes.
Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwamvuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao nipone, msaada wangu ni wewe pekee. Ni mnyonge, ni mnyonge, uniponye, Mungu wangu nisaidie, ni mnyonge, mnyonge, ni mnyonge, Mungu wangu nisaidie.
Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri.
Na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ngeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo kinywani mwangu, nikitamka inatimia.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi we ulivyonisitiri. Na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ngeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo kinywani mwangu, nikitamka
Nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo kinywani mwangu, nikitamka inatimia. Sawa.
Baba kwa furaha.
Tunakukaribisha.
Karibu baba, ndio hapa baba.
Karibu baba, askofu wetu, karibu
Kigoma kwetu,
ndio
hapa
karibu.
Hii ndiyo furaha yetu kukuona katikati yetu baba.
Omba mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Shukuru Mungu amekufikisha karibu.
Ongeza makofi, ongeza makofi kwa Yesu,
Kigoma kwetu,
ongeza makofi. Ungana na sisi kwa kumkaribisha baba.
Kigoma kwetu,
ndio
hapa.
Wewe makofi, makofi.
Asante Yesu. Wako wangapi ambao wanaungana Jerusalem kwa mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele?
Makofi na vigelegele. Niombe mama Witi asogee hapa. Jamani, makofi na vigelegele kwa mama yetu Mama Witi. Mimi nilikuwa kama kiongozi, lakini pia nilikuwa na msaidizi ambaye anahakikisha moto hauzimi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tukiongozana na wazee wetu wa kanisa, hivyo mpendwa wetu, baba yetu, kanisa ulioniachia, uliotuachia, wanayo afya, wanayo furaha kama mnavyowatazama. Hebu makofi mengi kwa Yesu. Lakini pia wakaona ni vyema wakati unafika hapa wakupokee, angalau wawe na furaha na wewe, waungane na wewe pale ambapo ulivyokuwa Dar es Salaam ukipokea kile cheti, ukihitimu masomo, kwa sababu hawakuweza kufika pale, basi leo iwe kama ndo kwanza unapokea cheti na wao wakishirikiana na wewe. Nisikie makofi mengi. Kama unavyoona baba na mama yangu, kanisa lako limenona, limeendelea kunona, lakini pia tunaamini uliendelea kutuombea watoto wako, na ndio maana tunaendelea kuona mkono wa Mungu mahali hapa, na ndio maana tunaendelea kuona matendo makubwa yakitendeka katika madhabahu hii. Hakika tunaamini na tuliamini tuko pamoja na Roho, na ndio maana hatukupungukiwa kamwe. Hebu makofi mengi na vigelegele. Lakini pia si vyema niweze kumaliza kabisa, acha nimpe maiki msaidizi wangu ambaye niliachiwa, au hata na kusema kidogo tu, na baada ya hapo tuweze kuendelea. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani. Hebu jipongezeni kwanza kwa makofi mengi. Asante. Sina mengi ya kusema baba, nalosema tu sisi tunaendelea kumtukuza Mungu wetu kuona umefika salama wewe na mama. Tuna amani sana kuwaona. Mbarikiwe.
Makofi mengi tena kwa Yesu. Basi baada ya kusoma hayo, baba yetu na mama yetu, niombe sasa kwa heshima na taadhima nikuinue baba yangu askofu, uweze kuwasalimia, uweze kusalimia kanisa, uweze kuwasalimia watoto wako, tuweze kusikia sauti yako tena kwa mara nyingine, maana tulimisi. Mliimisi au kuimisi? Tuliimisi au kuimisi? Kwa hiyo baba, ongea, ongea. Ongea, ongea. Makofi mengi kwa Yesu. Basi wakati anainuka, niombe makofi na vigelegele kwa shangwe. Makofi mengi. Karibu sana baba. Karibu sana.
Amen. Hallelujah. Hebu ngoja nimkaribishe kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu bado namuomba Mungu, sijaelewa. Tumemwona Mungu mkubwa huko Dar es Salaam, lakini huku nako ni zaidi. Mungu awatunze. Tumemuona Mungu wenu akifanya mambo makubwa, akifanya mambo mazito, akitushangaza. Hakuchoka, ameendelea kufanya makubwa huku.
Sijaweza kupata la kuongea, labda baba ataweza kupata. Asante.
Amen. Ukiona tunarushiana mic ni kwa sababu tumevuruga. Haleluya. Takapoona nimeshindwa kucheka, usifikiri sijafurahi. Na ukiona kama sijui nikoje, unajua sio kila machozi ni ya huzuni. Sawa. Wakati mwingine furaha ikizidi unalia. Sijaelewa Mungu ametaka kunifundisha kitu gani wakati huu. Tumetoka hapa tumeenda Dar es Salaam, tulifikiri ni sisi tu. Tulivyopokelewa, tuliofanyiwa yakanivuruga. Tumerudi tena hapa, mmenivuruga kabisa. Nayaona maajabu, niko na tafakari, hivi mimi nilishafanya wema gani kwa watu hao mpaka wafanye hivyo? Mbona watu wamefanya vitu ambavyo ni zaidi ya kawaida? Siku chache hizi naona kuna maiti poti hapo. Mimi ni mgeni mwenyeji, nachungulia mpaka chumbani. Katika kuangaza angaza naona maiti poti, nimeona magari ya airport, nimeiona furaha. Nina maswali ambayo hayana majibu. Unajua mimi sikuwahi kufikiri kama naweza kufanyiwa hivi. Sikuwahi kuwaza hicho kitu. Mimi niliamini watakuja wazee na watu wangapi tu watupokee tufike nyumbani, lakini sikuelewa kitu hiki. Kuna mahali mmenivusha. Heshima hii ambayo mmetupa ni kubwa sana. Tumetoka hapa, kuna namna ambavyo sisi tuliwaza kwenda kwa usafiri wa kawaida, lakini wapendwa mkasema haiwezekani. Watumishi wanasema tunakulipia ndege. Watu walijitoa kwa hali na mali. Tuliona upendo hata tukiwa huko, watu kututakia neema, hata pale ambapo tulihisi kukwama, hatukukwama. Tunarudi tena. Leo ni siku ya kazi, sio hata siku ya ibada. Watu wote hivi mnakuja kutupokea sisi. Niombe niwashukuru. Punguza kidogo tu kibodi.
Ombe niwashukuru watumishi wa Mungu, Mzee Norbert, familia yake, Mama Witi na familia yake. Wakiwa majukumu haya sio kazi nyepesi. Naomba nishukuru wazee wa kanisa, mashemashi, waimbaji, mmetukirimia sana, mmetukirimu sana. Mtu kuimba wimbo unaokuhusu usifikiri ni jambo jepesi. Mmetuonesha upendo. Tunashukuru kanisa lote. Mna kazi ambazo mngezifanya leo, lakini mmeziacha. Mnaziacha kwa nini? Kwa sababu ya sisi wanyonge kabisa ambao sikufikiri jambo hili. Niwashukuru sana. Mmetutafutia magari yote haya, sisi ni akina nani? Mmefanya gharama zote hizi zinazoonekana kwa macho, sisi ni akina nani? Nashukuru nyumba ya Mzee Edward Mlisho, nayo majukumu mengi mengi, na fedha siku zote, fedha huwa haikosi kazi. Nilipa zaidi ya 1,160,000 na imradi sisi tu twende kwa au iliyopita kati tumeenda, kwa sababu nilikuwa na miaka mingi sijasafiri na basi safari ndefu, tulifika tumevimba miguu, tumevimba miguu mpaka nikawa naogopa, nasema nini au nina shida? Naangalia miguu imejaa, siwezi kuvaa hata kiatu, kwa sababu ni majukumu yetu na ni wakati. Wala sikunung'unika, sikunung'unikia Mungu, sababu nilijua kila jambo lina wakati wake, na hata sasa tuliwaza kwenda hivyo hivyo. Nijinyima kwa ajili yetu sisi, mradi tusafiri vizuri na tufike salama tena kwa haraka. Mungu aliyeniita watumikie, Mungu aliyeniita wabariki. Mefanya gharama, tuko huko, kuna watu walitumia vocha, hatukukwama, hatukujuta wakati wote, hatukujuta bado na leo tunawaona. Naamini kuna mtu ametoa mpaka senti yake ya mwisho, imradi tu sisi tupate furaha. Kiona, yani usiniangalie kesi sina furaha, sawa? Sijui kasema mchungaji sijui ameumizwa na nini, hapana. Yani ina furaha ambayo imezidi, ina furaha ambayo imezidi, ina mshtuko, inanishangaza, imezidi. Furaha ikizidi ni hivyo. Sijui kasema mchungaji hakuwa na furaha, na furaha ambayo imepita kipimo. Nimefanya mambo mengi. Mungu anisaidie nimtumikie. Mungu anisaidie Mtumikie katika roho na kweli, na ninyi tuwatumikie kama Mungu alivyotuita. Wema huu ambao umeufanya ni mkubwa mno. Nilikuwa najiuliza mimi nawezaje kurudishaje wema kwa watu wa namna hii? Sijui kama naweza, lakini vile Mungu atakavyonisaidia anipe neema niweze. Sina namna ambavyo naweza kuwalipa, sina namna ambavyo tunaweza kuwalipa. Watoto leo wana furaha na wanashangaa. Mungu aliyetuita awatumikie. Naomba nisiendelee kuongea. Ukiwa na furaha sana ukiongea mengi mwisho unaharibu. Na ukiwa na huzuni sana pia ukaongea mengi mwisho unaharibu. Niombe leo niishie hapo. Takuja kuzungumza mengine hata kesho hata lini. Lakini leo naomba niishie hapa kwanza. Niombe usimame. Naomba usimame tu atamkie neno la baraka. Wewe kuwepo hapa, kuacha kazi zako, kutoa fedha zako. Niombe Mungu aliyetuita asiwepo hata mmoja ambaye anaweza kujuta hata siku moja. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Niko mbele zako. Niko machoni pako. Nimefanya gharama kubwa, si kwa sababu ya watumishi hao, kwa sababu yako wewe Mungu ninayekuona ndani yao. Natarajia unilipe wewe, nami naamini hivyo. Nimepanda mbegu hii ambayo itazaa matunda 1 kwa 1000. Naamini hivyo. Inua mikono yako tukuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana wetu na Mwokozi, ufahamu wangu umejawa na mshangao na roho yangu imepigwa butwaa. Nakosa maneno ya hekima ya kuzungumza kwa kuwa bado nina mshangao mkubwa. Kama ni kukuona kabisa, tumekuona, na kama ni upendo, wapendwa wamedhihirisha upendo wao kwetu. Naomba uniwezeshe kuwatumikia wapendwa hao uliowaleta mikononi mwetu. Naomba uniwezeshe kukutumikia wewe Mungu uliyewaita kuwaleta kwenye madhabahu hii. Hawa wanawakilisha wengi ambao hawajafanikiwa kufika leo. Naomba neema, naomba baraka, naomba neema. Watu wameacha kazi zao, watu wametoa fedha zao, wengine wameweka mafuta kwenye magari yao, wamekodi na gari zingine. Watu wametoa fedha si kwa sababu wanazo, kwa sababu ya upendo wa agape, kwa sababu ya upendo wa agape. Sisi ni akina nani? Nakuja mbele zako, watumwa tumepewa heshima kubwa namna hii. Watumwa wamepewa heshima ya kifalme. Tuko machoni pako, tupe neema kuwatumikia, tupe neema kutumikia, tupe neema kuyafanya yaliyo mapenzi yako, tupe neema, tupe neema.
Hata kama sisi ni wadhaifu, utupe neema kuyafanya makusudi yako. Na zaidi ya yote, naomba baraka zinazoonekana. Wamefanya yanayoonekana, wape baraka zinazoonekana, wazishike kwenye mikono yao, wazimiliki. Watu wana mahitaji tofauti tofauti, wana mahitaji tofauti tofauti, wana haja ya mioyo tofauti tofauti. Neema, neema, neema. Nainua mikono ya juu yao, namgusa kila mmoja kwenye ulimwengu wa roho na mwili, ambaye uchumi ulifungwa ufunguliwe, ambaye ndoa iliharibika iponywe, ambaye haelewi cha kufanya ulete neema aone cha kufanya, ambaye anaona giza ulete nuru aone mpenyo, hata yule asiye na matumaini ulete neema, ulete wasaidizi wa hatima juu ya maisha yake. Wanaohitaji ndoa wape ndoa, wagonjwa waponywe, mizigo iliyoonekana kuwa migumu ifanye mepesi. Karo Bwana, Bwana uliyeniita ulisema hakuna atakayepatana nawe akaishi aibu. Neema, neema juu ya watu wako, neema juu ya kanisa lako. Natamka baraka juu ya kanisa, natamka baraka juu ya wazee wa kanisa, natamka baraka juu ya watumishi wako, natamka baraka juu ya kila moja, natamka baraka ya Bwana juu ya malango yao, juu ya nyumba zao. Chochote wanachokigusa kibarikiwe. Roho ya laana inyamaze juu yao, ikae kimya, na neema itakayo mbinguni Bwana itende ishara na miujiza na maajabu. Na kushukuru kwa kutafanya makubwa. Utakumbuka watoto mahali popote walipo, utayakumbuka maisha yao ya kiroho na kimwili. Sante kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam, walitukirimu kwa namna ya ajabu. Wakumbuke, mbariki kila mmoja. Kumbuka watu hawa Kigoma, umetufanya kuwa familia moja. Tuzione baraka na neema, amani yako ikatawale. Hata senti moja iliyotolewa iongezewe, izae malaki mamilioni na mabilioni. Neema ikadhihirike na roho ya utajirisho ije juu ya watu wako, kwa kuwa utabariki nyayo zao, utabariki mikono yao, na utukufu utakurudia wewe. Unaibariki kizazi cha kwanza hadi cha nne, na hizo baraka wazirithi watoto wao, wazirithi wajukuu zao, wazirithi hata watoto wajukuu zao wazirithi. E Bwana, inatamka hayo kwa mafuta kinabii na ikuhani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Sana natamani kama kila mmoja tungemsalimia, lakini neema ya Mungu iwaguse. Amen. Amen.
Kwa maana ni furaha njema kabisa na ni furaha nzuri kabisa kuweza kumpokea baba yetu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walikuwa wamemisi wamshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele? Wa baba wewe. Yaani wa baba kumbe wanazidi wa mama. Wa baba wewe. Oi wa baba. Wa mama wewe. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Oh, basi muda huu ni muda mzuri, tunazo keki za aina mbili au tunazo keki mbili ambayo keki ya kwanza hii imetengenezwa na mpendwa katika Yesu ambaye anaitwa Olina Nasoro. Wakati namuongea hapa awe anasogea hapa mbele, anaiwasilisha hapa.
Haleluya. Hii ni keki nzuri kabisa ambayo imetengenezwa kwa viwango vya hali ya juu. Ongeza. Ni maongezi yake Kigomi anasema huyu ni binti mzuri, alikaa kabisa kwa heshima zote, akasema lazima nimtengenezee baba keki ambayo atakuwa ananikumbuka, atakuwa anaumwa, atakuwa anawasha moto kwa ajili yangu. Wakati baba anakata picha na baba yetu huko. Asiye siku ya leo imebarikiwa, ni siku ambayo ina keki mbili, keki ya kupendelea nyumbani. Makofi. Unaruhusiwa kusimama juu, unaruhusiwa kuzajuni bure kabisa. Huyu aliyeko mbele ni mzee wa kanisa hapa, Mzee Joel Mbisho akiambatana na mkewe ambao wamependeza zaidi kwa heshima na taazima zote, kwa heshima na taa zote zikiwa zimezimwa wale ndani ya ukumbi huu. Unaweza kusimama kwanza kumshangilia Bwana kwa heshima na taa zote zikiwa zimezimwa wakiwa wanaingia. That is the blessing of the glory. Here is the best. Here is the best. To the glory. Kuwalisha keki. Mashemasi waunge, mashemasi waunge. Wanakwaya waunge, wanakwaya waunge. Wanakwaya waunge. Wanakwaya waunge mstari. Impossible to. Anasema hakuna jambo linaloshindikana kwako Bwana. Hakuna jambo. Nothing is impossible. Nothing is impossible to the Lord. Aye, yeah. Pamoja na mama baba yetu, kwa maana ametuombea sana. Ase tumeimba tuna amani kwa furaha zaidi. Hao ni Sayuni Choir, Sayuni, Sayuni Choir, Sayuni Choir, Sayuni Choir. Wakiwa wanaungana mstari mmoja zaidi. Mimea ya Kikongo ni mkono wako tena kabisa sana, ndio.
Vijana wa kanisa wakasema haiwezekani, baba anakuja na mama, tunafanyaje? Wakati wamekaa pale wanaangalia hata akishona kidogo kashati na nini, mama atashona naye kidogo na nini, hata mwendo kasi, si ndio jamani? Wakaona wafurahi pamoja na baba, na Mungu awabariki sana. Hiyo ndio zawadi ya vijana. Amen.
Ondoka, kila mmoja alinde Chini ya damu yako. Asante kwa kuwa ni Mungu.